Wachezaji ambao wamesajiliwa katika vilabu vya ligi kuu hapa hapa Tanzania bara ya NBC. Awesu Awesu kutoka KMC, Valentine Mashaka kutoka Geita Gold pamoja naye bila kumsahau Kagoma kutoka Singida. Hapa kwa Awesu Awesu ndio panaonekana pagumu kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi haonekani kama ni mchezaji wa Simba. Hata kwenye listi ya mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans hakuonekana, lakini hata katika mchezo wa leo ambao umepigwa wa Simba dhidi ya Coastal Union hakuonekana pia katika kikosi. Simba inalaumiwa kweli kweli na baadhi ya mashabiki na watu wa soka wakisema ya kwamba katika usajili wa mwaka huu wamekurupuka ama ubabe wa kunyakua wachezaji ambao sio wa kwao, yaani iliwasajili kwa lazima, kwa kuwapora. Na ndio maana haya ya sasa hivi kupelekana katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kesi yamechachamaa. Hilo unaizungumziaje Ziddy?
Kwangu mimi ni KMC tu kuna vitu wamekosana na mchezaji wao, kwa sababu mchezaji ana haki na mkataba wake, na ukiangalia mchezaji katika vipengele vya mkataba wake unaonekana kwamba endapo atahitaji kuvunja mkataba anapaswa alipe timu milioni 50, na alichokifanya Awesu Awesu alikitekeleza. Alipolipwa saini fee na Simba Sports Club akaenda kuvunja mkataba wake kwa milioni 50. Kwa hiyo wao wanachokifanya wanamnyima tu ile release letter ya kwenda kuja kuitumikia nini Simba Sports Club, lakini ni jambo ambalo tumelifikia Simba Sports Club kama wana Simba tumelifikisha kwenye chama ambacho kinahusika na mpira hapa Tanzania na wanalifanyia kazi soon as possible. Awesu Awesu wataingia dimbani kwa sababu ni swala la dogo na swala la muda, kwa sababu wao walitaka kupata faida kwa Awesu Awesu, lakini Awesu Awesu alitoa, yani tuseme ule mtego aliutoa na akapata faida yeye. Kwa hiyo sasa wao kinachouma ni kwamba hawakupata faida kutokana na ule mchezaji ameweza kuvunja ule mkataba na hakuweza kufanyaje.
Kwani amevunja mkataba au alikuwa ameshamaliza mkataba na KMC?
No, alikuwa bado mkataba wake ulikuwa kama mwaka mmoja. Kwa sasa ule mwaka mmoja alishindwa kuendelea kutokana na kile kipengele. Simba walimfuata wakataka huduma yake, na kama Simba walimfuata wakataka huduma yake, maana yake ni kwamba ili yule Awesu awe huru, maana yake ni kwamba alipaswa auvunje mkataba wake ili aweze kwenda timu anayoitaka. Kwa hiyo sasa kile kipengele alikitumia nyuma pazia na akavunja mkataba, hali ya kuwa baadaye watu wamekuja kushtuka, kumbe Simba ambao wanamuhitaji na wakumtaka yule nani Awesu Awesu. Hapo ndo kosa lilipokuja kwenda kumpa release letter ikawa ni shida kwake.
Kwa hiyo kwa Awesu Awesu kuna makosa makubwa ambayo yamefanyika kutoka kwa Simba Sports, kwa sababu KMC hawezi kulalamikia kitu hivi hivi na kupeleka katika ligi.
Si makosa kwa sababu
Inaonekana kuna uhalali ya kwamba KMC kudai kwamba ile mali ni ya kwao,
no. Hakuna tatizo lolote na hakuna ubaya wote kutokana na Awesu Awesu amekitekeleza kile kilichokuwa katika mkataba wake. Ametekeleza kipengele ambacho kilichotakiwa kuwa kwenye nini mkataba wake. That's why ame terminate ule mkataba. Baada ya kuterminate na kutumia kile kipengele kulipa, sasa wao baadaye wameona kabisa hakuna nini, hakuna ile advantage ya wao kupata hela KMC. That's why ameanzisha hilo jambo baadaye kuja, ndio maana imeleta sasa hivi kwenye kesi kwamba KMC hawataki kumpa release letter nani Awesu Awesu, baadaye ndio inakuja kuwa ni shida kwao yeye kwenda kucheza, kwa sababu huwezi kucheza kama kibali cha timu iliyotoka kama akijatoka. That's why unakuta hata Lameck Lawi hajaweza kutoka kwenda Simba nini Coastal Union nini Simba Sports Club kutokana na ile nini hakuweza kupata nini kile kibali cha nini, na pia kulikuwa na sintofahamu na Coastal akaweza kurudisha pesa yao. Kwa hiyo ndo the same hivyo hivyo kwa Awesu Awesu jambo linaloenda.
lakini kumeonekana kama Simba katika usajili wa msimu huu kuna sekeseke mengi sana yametokea. Kwa Lameck tumeona, kwa Mashaka, kwa Kagoma, kwa Awesu, inaonekana kuna tatizo katika usajili ambazo Simba wamezifanya. Unadhani ndani ya Simba viongozi hawako sahihi na ndio maana anatokea haya, ama kuna kitu gani ambacho kipo kwa viongozi wa Simba?
Usahihi
Upo kivipi na
upo kwa sababu ni timu tu kuna sintofahamu inaeleweka na tunaifahamu, ila hatutaweza kuelezea sana.
hiyo sintofahamu inatokea wapi?
Hatutaweza kuelezea sana kwa sababu mahasimu ni wingi. Simba ni timu kubwa na lazima ipigwe vita, na watu wengi hakutaka maendeleo ya Simba yaendelee kwa sababu wanataka wazidi kuididimiza. Kwa hiyo ndio maana unapoona popote wanapotia mguu Simba kuna matatizo yanatokea. Umeelewa? Kwa nini sio tatizo wa wachezaji hao ambao ni foreigners, hakukusikia interaction yoyote? Why iwe wachezaji wa ndani kuwe na interaction yoyote kuhusu baina ya hivyo vitu? Lakini kwa nje hakuna. Ukusikia Okejepha au Debora Fernandes Mavambo au kwa nani kwamba kuna interaction yoyote.
Lakini kwetu sisi wachezaji wa ndani, kila mchezaji anayemnunua Simba kuna interaction. Kila mchezaji anayemnunua Simba kuna interaction. Kwa hiyo kuna kitu hapa behind.
Nadhani mnawekewa kuna
Wanaweka vikwazo ili tusiweze kupata wachezaji wazuri.
ili wachezaji hao waende kwenye timu zingine.
Yeah.
Kwa Kagoma ilikuwa inazungumzwa hivyo, japokuwa leo tumemuona katika wachezaji ambao wako sabu katika mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini Kagoma naye ilikuwa inaelezwa kwamba kuna pingamizi kutoka kwa klabu yake ya Singida ambayo alikuwa akitumikia kwa msimu uliopita, kwamba mchezaji huyo Simba naye kuna makosa makubwa ambayo yamefanyika, kwamba Yanga walikuwa tayari wameshatoa fedha mwanzoni kabla ya Simba, lakini mchezaji mwenyewe akahitaji kwenda Simba, lakini elezwa kwamba Yanga walitangulia
Yaani ile ni mkataba awali ambao uliosaniwa na yule wakala wake ameweza kufanyaje yani kutaka yule mchezaji wake aweze kutoa huduma kule kwa timu pinzani.
na ilikuwa Yanga.
Lakini sasa wale wanachokifanya kwamba yule mhusika hakutaka kwenda kule ambapo anapotaka wakala wake aende, na kabidi aje kuelewana na Simba Sports Club ili aweze kufanyaje kwenda kule. Na hawa timu ambayo walikuwepo walikubaliana na nini mkataba wale na ile timu nyingine. Kwa hiyo sasa hapo kuna interaction ya baina ya timu hii huku, kwa nini ameenda timu pinzani, na unaangalia kabisa timu ambayo alitoka yeye
Yaani timu yuko yaani Yanga ndo ambao walikuwa wamepeleka
no hii nini ya.
Singida.
Kwa hiyo unaona hapo kuna shida kidogo inaendelea kwa
Sasa mbona ilikuwa inaelezwa kwamba Yanga ndo wao ndo wameenda kushtaki kwa mchezaji huyu tayari alikuwa ashamlipia fedha.
si alisaini mkataba awali. Kwa hiyo sasa kinachotokea kwamba inaonekana kwamba alipewa hela, lakini kwamba kiuhalisia hicho kitu hakipo. That's why ameenda kushtaki kwa sababu walihitaji huduma ya yule mchezaji, lakini ile jambo lote tushasolve ya
Mchezaji alikataa kwamba mimi nataka kwenda Simba.
lakini mambo yote tunaona amesovika, na leo tunamuona mchezaji yupo kwenye listi, na hata huyo Valentino Mashaka yupo kwenye listi. Kwa hiyo hapo ninahisi hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo Valentine Mashaka naye ilikuwaje? Maana Geita Gold nao pia walikuwa wanasema kwamba mchezaji huyu ni wa kwao. Bado ana mkataba na Geita Gold.
Mchezaji katika mkataba wake unaonekana kwamba endapo timu ikishuka daraja ninao uwezo wa kwenda timu yoyote, lakini bado still alikuwa na bado na mkataba. Kwa hiyo kwenye vipengele vya mkataba watu havifuatilii, lakini vipengele vya mkataba ndio vinavyo bana watu. Kwa hiyo kipengele chake kinamruhusu, na alisema timu inaposhuka daraja hawezi kufanyaje, lazima aende kwenye timu nyingine. Ndio hicho kilichotokea, na yeye ndo anakula nini, mkataba wake amevunja, na yeye ndo anakula nini ile hela yote, signing fee. Yeah.
Kwa hiyo Simba msimu huu masekeseke haya ambayo yametokea katika wachezaji ambao wamewasajili kutoka katika timu za ligi kuu ni kwamba kuna watu nyuma ambao hawahitaji Simba wapate wachezaji wazuri.
Actually hahitaji wapate wachezaji wazuri na hahitaji wapate improvement ya katika hii usajili wa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia amepointi sehemu nzuri na amepointi wachezaji wenye vipaji. Kwa hiyo hapo ndio shida inakuja hapo. Yeah.
Ukipita kwenye comment wengi wanakuambia kwamba watu wanalalamika kwamba hii alichokifanya GSM kudhamini timu zaidi ya 6 7, hii ni tatizo kubwa kwelikweli ambalo limeifanya haya yote kuendelea. Zinyo, unaamini hiyo kwamba GSM kudhamini timu nyingi katika ligi yanaleta haya mambo yote kutokea kwa sasa hivi, kwamba ni tatizo?
Yaani tatizo kwa sababu ukiangalia hata mtoto wa darasa la 4 hicho kitu hicho anaweza kukifahamu, kwa sababu ukiangalia hauwezi ukawa katika ligi zote hapa duniani. Ukiangalia Fly Emirates ameweza kudhamini Italy, ameweza kudhamini Inter Milan. Ukiangalia Uingereza, Inglaterra ameweza kudhamini Arsenal. Ukiangalia Ufaransa ameweza kudhamini PSG. Ukiangalia kwa Spain ameweza kudhamini Real Madrid. Lakini hakuweza kudhamini timu mbili ambazo ziko ligi moja, kwa sababu maana yake unaweza ukapanga matokeo ambayo unataka wewe kutoka na wote au unawadhamini. Kwa hiyo ule ubadhilifu wa matokeo unaweza kufanyika. Kwa hiyo hichi kitu ambacho ukiangalia pia akifanyaje akipasi kuwepo.
Kwa hiyo hii inaweza kuwa tatizo na shida katika ligi kuu kwa msimu ujao. Huenda Simba ikakosa ubingwa katika msimu ujao kutokana na GSM kudhamini timu nyingi katika ligi.
Inaweza ikaleta kitu.
Kwa hiyo wana Simba mnaamini kabisa msimu ujao utakuwa mgumu kwenu tena?
Tutapambana. Yeah.
Sababu wazao kachukua, kuna Pamba, kuna Coastal Union, kuna Singida, kuna Young Africans na timu nyingi kweli kweli ambazo tayari zina udhamini wa GSM. Ndugu yangu, mambo yanakuwa magumu.
Tutapambana hivyo hivyo na tutaweza kupata ubingwa inshallah.
Watu wanakuambia kama na nyinyi mnaona mambo yatakuwa magumu, muone naye si awachukue timu zilizobakia.
Sisi hatuwezi, sisi tunafuata sheria bana, hatuwezi kwa unauni.
Sheria gani?
Sheria ya kudhamini mdhamini mmoja tu tuweze tukafanyaje kupeleka ligi yetu iwe mbali.
Ligi yenu iwe mbali.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ligi haiwezi kwenda mbali.
Haiwezi kwenda mbali mdhamini mmoja akadhamini. Maana yake hapo takriban ana pointi 36. Ukiangalia na pointi 36.
Kwa hiyo timu zote ambazo GSM wanadhamini wanakosema ya kwamba
Lazima atapata pointi 6. Yes, ndo mdhamini mkuu.
Kwa hiyo mpaka sasa ligi haijaanza utakosema Yanga tayari ina pointi 36.
Ya, na pointi 36.
Kwa hiyo hapo sasa hivi anaongoza ligi.
anasubiri tu ongeze Amsubiri kama na Simba akidraw na nini aweze kuchukua.
Kwa hiyo Yanga inaongoza ligi sasa hivi na alama 36.
36.
Bwana Zinyo, mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.
Asante.